Mchana huu tunaambiwa kwamba ndege za kivita za Israeli zimelenga maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwamba Israeli imetambua mpango wa Hezbollah unaotarajiwa kulenga na kurusha makombora katika upande wa Israeli ambao IDF imesema kuwa inalenga raia. "Tunaondoa tishio lolote dhidi yetu kwa upande wa nyumbani," alisema Hagari, akiongeza kwamba makumi ya ndege za kijeshi kwa sasa yanatekeleza mashambulizi kwenye maeneo kadhaa ambayo wanayosema Hezbollah wamekita kambi kusini mwa Lebanoni. Ameongeza kwamba tutaendelea kuondoa tishio lolote na kushambulia vikali kundi hilo la kigaidi la Hezbollah. Maafisa wa Israeli wanatarajiwa kujadiliana na ujumbe katika masuala ya kigeni pamoja na mataifa washirika kuhusu hatua ambayo inafuata. Kama tulivyoripoti hapo awali, Rais wa Marekani Joe Biden ameuamrisha maafisa wa taifa lake kuwasiliana kwa karibu kabisa na Israeli kuhusu yanayojiri kwa sasa. Waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant amezungumza na waziri mwenzake wa Marekani Lloyd Austin na kumweleza kwamba Israeli ilikuwa imetekeleza shambulizi mahususi lililolenga Hezbollah ili kuzuia tishio kubwa dhidi ya raia wake wa Israeli. Maafisa hao wawili walizungumzia umuhimu wa kuzuia vita kuzuka katika eneo kuu la Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Israeli. Lakini taarifa hiyo imeongezea suala ambalo Gallant amelisisitiza kuwa Israeli ingetumia mbinu pamoja na nguvu zote ilizonazo kuondoa tishio lolote dhidi yake na kwamba imejiandaa kutuma majeshi yake na kuchukua hatua nyinginezo za kijeshi. Wakati huo huo, waziri katika masuala ya kigeni ya Israeli Katz amewaandikia barua mabalozi kadhaa akiwaomba msaada kwa ajili ya taifa lake kujilinda dhidi ya Hezbollah, Irani pamoja na makundi ambayo yanaungwa mkono na Irani. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Hezbollah imesema kwamba imerusha makombora zaidi ya 320 kuelekea Israeli alfajiri ya leo. Katika taarifa iliyotolewa mapema kabisa asubuhi, kundi hilo limesema kwamba limelenga maeneo 11 ya kijeshi kaskazini mwa Israeli kwa kutumia roketi za aina ya Katyusha. Ni awamu ya kwanza ya shambulizi hilo dhidi ya Israeli ambalo limekamilika, limesema kundi hilo. Aidha, limeendelea kusema kwamba awamu ya kwanza imelenga kambi za kihensi pamoja na Israeli, huku Hezbollah ikisema kwamba itatoa taarifa zaidi hapo baadaye. Pia Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameamrisha maafisa wote wa Marekani kuwasiliana kwa karibu kabisa na Israeli na kwamba Marekani itaendelea kuisaidia katika juhudi zote Israeli kujilinda dhidi ya mashambulizi kutoka nje. Hayo ni kwa mujibu wa msemaji katika masuala ya usalama wa kimataifa. Wanasema makamu mkuu wa jeshi la Marekani Pentagon ametangaza kwamba Marekani imejiandaa kutoa msaada wa ulinzi kwa Israeli. Wakati huo huo, baraza la usalama la mawaziri la Israeli limekutana asubuhi ya leo Jumapili. Kwa wiki kadhaa sasa, viongozi wa nchi mbalimbali wamekuwa wakijaribu kudhibiti hali ya kuzuia mzozo wa Gaza kuendelea kuwa ni mbaya na kusambaa katika maeneo mazima ya Mashariki ya Kati. Marekani imeonya kwamba kushindwa kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha vita na kurejeshwa kwa mateka wanaozuiliwa na Gaza kule Gaza na kukosa kuafikiana kati ya Israeli pamoja na Hamasi huenda likachangia juhudi hizo za kidiplomasia kufeli. Katika suala ambalo ilitoa kundi la Hezbollah limesema kwamba limeanza shambulizi la kulipiza kisasi mauaji ya kamanda mkuu wa kundi hilo ambayo yalitokea mwezi Julai. Jeshi la Israeli limeonya kwamba huenda mashambulizi zaidi kutoka kwa Hezbollah yakafanyika katika saa chache zijazo, huku ving'ora vya kutahadharisha dhidi ya mashambulizi kutoka angani vikiendelea kulia kote katika eneo la kaskazini mwa Israeli. Na mpenzi mtazamaji, kule Burkina Faso tunaambiwa kwamba wengi wameuawa katika eneo la Center North baada ya shambulio la kigaidi. Wilaya ya Baskole iliyopo katika jimbo la kati ya kaskazini, kilomita 45 kaskazini katika mji wa Kaya, limelengwa na mashambulizi ya kundi ya kigaidi yenye silaha siku ya Jumamosi Agosti 24, wakati raia wengi walikuwa wakisaidia vikosi vya ulinzi pamoja na usalama kuchimba mitaro kulinda Vituo vya usalama, watu wenye silaha walifyatulia risasi na kuua karibu watu zaidi ya 100. Miongoni mwa wahanga kuna raia, askari pamoja na watu wa kujitolea kwa ajili ya ulinzi wa nchi. Wanajeshi kadhaa pia hawajulikani walipo. Idadi ya watu ni kubwa sana, kati ya watu 100 mpaka 200 waliuawa wakati wa mashambulio hayo, kulingana na vyanzo kadhaa vya usalama. Washambuliaji pia walichukua silaha ikiwa ni pamoja na ambulance ya kijeshi. Pia kuna wengi wamejeruhiwa, takribani watu 140 wamesafirishwa hadi katika kituo cha afya katika jimbo hilo. Wafanyakazi wote kutoka katika idara ya upasuaji ya kituo cha hospitali katika jimbo la Kaya katikati mwa Burkina Faso wameitwa kusaidia majeruhi wa kwanza waliosafirishwa kwa helikopta. Shambulio hilo limefanyika siku ya Jumamosi Agosti 24 wakati wakazi walipokuwa wakiitikia wito kutoka kwa maafisa wa kijeshi katika wilaya hiyo walitakiwa kuchimba mitaro ili kupunguza kasi ya makundi ya kigaidi. Na pale Mali tunaambiwa kwamba Mali imesitisha matangazo ya kituo cha habari cha Ufaransa cha LCI kwa miezi miwili. Mamlaka inayotawaliwa na jeshi nchini Mali imeamua kusitisha matangazo ya kituo cha habari cha Ufaransa cha LCI kwa muda wa miezi miwili baada ya shutuma za uongo zilizotolewa na mchanganuzi dhidi ya jeshi la Mali pamoja na washirika wake wa Urusi, kulingana na utawala wa kijeshi wa Mali. Huduma za televisheni hiyo zimeondolewa kutoka kwa makundi ya wasambazaji wote wa huduma za utangazaji pamoja na sauti au televisheni zilizoidhinishwa nchini Mali kwa muda wa miezi miwili kuanzia Agosti 23 mpaka mamlaka kuu ya mawasiliano ya HIC ibainishe siku ya jana. Utawala wa kijeshi nchini Mali umevunja mahusiano ya zamani na Ufaransa pamoja na washirika wake wa Ulaya mnamo mwaka wa 2022 na hivyo kuanzisha mahusiano ya kijeshi pamoja na Moscow. Tangu wakati huo, wanajeshi wa Mali wamesitisha matangazo ya vyombo vya habari vya Ufaransa vinavyofuatiliwa na watu wengi, France 24 pamoja na Radio France International yani RFI, na matangazo ya France 2 pia yamesitishwa mwanzoni mwa mwaka wa 2024. Waandishi kutoka katika baadhi ya vyombo vya habari vya kigeni wamelazimika kuondoka, kukimbilia uhamishoni au kukaa kimya kwa sababu ya kutoweza kufanya kazi. Kulingana na HIC, kituo cha habari cha kibinafsi kinachosimamiwa na TFI kilirusha kipindi mnamo Julai 27 chenye kichwa cha habari kikisema kwamba Wagner imeangamizwa nchini Mali. HIC inamkosoa Kanali Goya kwa kutoa matamshi ya kudhalilisha madai ya uongo na tuhuma za uongo za unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Mali pamoja na washirika wao wa Urusi. HIC imeongeza kuwa mgeni huyo pia alitoa wito wa kuunga mkono ugaidi waziwazi kwa kisingizio cha kuunga mkono Ukraini dhidi ya Urusi. Mwishoni mwa mwezi wa Julai, jeshi la Mali pamoja na mshirika wake kundi la wanamgambo wa Urusi Wagner walipata pigo kubwa baada ya kushindwa vikali kujizatiti wakati wa mapigano pamoja na wapiganaji wanaotaka kujitenga na wanajihadi kaskazini mwa nchi hiyo. Afisa wa ujasusi wa Ukraini Andriy Yusov alibaini kwamba Kiev ilitoa taarifa kwa waasi ili waweze kutekeleza mashambulizi hayo ambayo yalisababisha kuvunjika kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Mali pamoja na Ukraini. Nchini Burkina Faso pamoja na Niger, majirani wao Mali, wanajeshi pia walichukua madaraka kwa nguvu mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 na kuchukua hatua dhidi ya vyombo vya habari vya kigeni.